Ni nini? Upofu sio kuwa kipofu. Yaani upofu ni kutembea kwenye mambo usiyoyajua, ndio upofu, si ndio? Unawaongoza watu, wewe unavyowaongoza wewe hujui na wao hawajui, huo ndio upofu. Sawa? Yaani upofu, kiongozi kipofu, yaani mambo ya ufalme hayajui na anaowaongoza hawajui. Kwa hiyo wote wanadumbukia shimoni. Na hapa ndio maana Yesu anasema mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko, si ndio? Lakini ukweli anasema hapa, anasema ingieni kwenye furaha ya mbinguni mliowekewa tayari kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu, si ndio? Anaposema kuwekwa kwa msingi wa ulimwengu hajasema mbingu. Ulimwengu anamaanisha dunia, si ndio? Mliwekewa tayari kabla, ni kwenye hiyo dunia mliokuwa naishi au ulimwengu wa mwili, mlishawekewa tayari furaha, si ndio? Haleluya. Lakini ukija kwenye swala la anamaanisha nini? Kwamba kabla dunia haijaumbwa sisi tuko. Nakumbusha tena kidogo hapa. Mungu anamwapia Ibrahimu, anasema uzao wako utakuwa mwingi kama vumbi ya nchi, si ndio? Wakati anamwapia kwamba uzao wako utakuwa mwingi kama vumbi ya nchi au kama mchanga wa pwani ama wakaoita mbinguni, alikuwa anatuona tulikuwa tumeshaumbwa au tulikuwa hatuko? Tulikuweka hatukuweko? Tulikuwa wapi? Hapo ndo cha kujua. Sawa? Tulikuwepo. Tuko sawa sawa? Mnielewe vizuri. Anamwambia Nabii Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Tuko sawa sawa? Hapa anapomwambia Nabii Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mamako nalikujua. Kwenye kumuumba Yeremia kwenye tumbo la mama yake, huo ni uumbaji wa pili. Uumbaji wa kwanza tuliumbwa katika roho kama alivyosema, tukiwepo kwenye ufalme wa mbinguni, tukatajwa kwa majina yetu. Na kuna watu mpaka leo wako mbinguni, hawajaja duniani, na watakuja duniani kwa wakati na majira yake. Mnanielewa? Na hapa ndipo watu wengi wanapotea kwa sababu wanajiangalia katika mwili wa kibinadamu na hawajui walitoka wapi na wanapaswa kurudi wapi. Tuko sawa sawa? Na hii ni mbaya sana kama huwezi kuyajua mambo haya. Sawa? Kwa sababu usipoelewa hivi, kumcha Mungu ni kugumu kwako, si ndio? Kutembea na Mungu itakuwa ni vigumu kwa sababu utakuwa unaona kama ni kimzigo fulani, lakini huwezi kujua kwamba huko ndiko nyumbani, ndiko ulikotoka, unapaswa kurudi. Ulitoka kwa baba yako mbinguni, utarudi kwa baba yako mbinguni. Ila umekuja duniani kwa kazi maalum, uifanye kiukamilifu, urudi nyumbani. Duniani sio kwetu, kwetu ni mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo uumbaji wa kwanza ni katika roho. Wakati wa Bwana alipoweka management kwenye uungu wake, akaumba malaika, akaumba wenye uhai wanne, akaumba wazee 24, akaumba maserafi, akaumba malaika, akawaumba na watu. Alipoumba malaika, akaumba wenye uzee wanne, akaumba maserafi, akaumba wenye uhai wanne, wazee 24, akamuumba Yesu, akamuumba, akatuumba na sisi. Ila alituumba katika utu wa roho. Yesu alipozaliwa kwenye tumbo la Bikira Maria alikuwa ndio mara ya kwanza kuwepo. Sasa alitabiriwa kwamba atakuja. Bikira atachukua mimba, atazaa mtoto. Jina lake Imanueli. Jina lake Yesu, akataja majina mengi hapa. Kwa hiyo alikuwepo hakuweko. Ila alikuja kuvaa mwili. Kwa hiyo pale katika kuvaa mwili aliumbwa hakuumbwa? Aliumbwa katika mwili wa kibinadamu kwenye tumbo la Bikira Maria. Lakini alikuwa ameshaumbwa mwanzoni au alikuwa hajaumbwa?
Tuko sawa sawa? Alafu anasema alikuja kutafuta kilichopotea, si ndio? Alikuwa anakijua akijui. Amekijuaje sasa? Alitoka amezaliwa kwenye tumbo la Bikira Maria mpaka kuja duniani, mpaka sasa anatafutaga. Kwa nini? Kwa sababu kwenye rekodi ya mbinguni idadi ya watu wanapaswa kwenye ufalme wa mbinguni, tuko sawa sawa? Anawafahamu. Lakini akiwaangalia duniani wamepotelea dhambini, wamepotelea kwenye matakwa yao, wamepotelea kwenye dini, wamepotelea kwenye madhehebu, wamepotelea kwenye uovu. Lakini walitumwa duniani kwa ajili ya mission fulani. Na wakati huo anawatafuta wengine hawajazaliwa. Yesu amekufa mpaka amemaliza kazi, amefufuka. Wewe ulikuwa umeshazaliwa? Wewe ulikuwa? Lakini bado anakutafuta wewe. Kwa nini? Kwa sababu anatafuta kilichopotea. Kwa sababu kwa rekodi ya mbinguni huko, lakini ukisha kuja duniani kurudi mbinguni wanaona hapana, wanaona mkasi, wanaona X hapa. Huyu anaenda duniani lakini arudi, huyu inaonekana hatarudi. Kwa nini hatarudi? Kwa sababu wanaona michepuko, amechepukia hapa, amepotelea hapa. Sasa unaweza ukafikiri usielewe kuhusu mbingu, usielewe kuhusu ufalme wa mbingu kwa sababu uelewi ulitoka wapi, uelewi unapaswa kwenda wapi. Wewe ukadanganywa na dunia ambayo katika dunia umehesabiwa miaka kwamba wewe utakaa duniani miaka 50, utakaa duniani miaka 70, utakaa duniani miaka 80, utakaa duniani miaka 90, utakaa miaka 40. Kwa duniani umehesabiwa miaka ya kukaa huku, lakini hiyo miaka uliotumwa duniani ni miaka michache kulinganisha na mahali utakapoishi milele. Sasa ile miaka michache ya kuletwa kwenye dunia hii ngumu, chungu, yenye tamaa na uovu, inakufarakanisha na nyumbani kwenu. Hivi uko sawa sawa? Hivi si ni ajabu? Yaani unamtuma mtoto kwa jirani kwa lisali moja akafanye moja mbili tatu, hapo ukifika kule analowea huko. Kwa sababu amefika pale amepewa kitumbua, amefika pale amepewa scones, akaona huko ni kuzuri. Alafu akasahau nyumbani kwa babake na mamake. Yaani yuko sawa sawa huyo mtu. Na ndivyo watu wengi hawako sawa sawa, kwa sababu huku tumetumwa kwa kazi maalum. Tunarudi nyumbani. Mbinguni ndio nyumbani. Sio kitu kingine, ni nyumbani kwetu. Kwa lazima tuipiganie nyumbani. Nyumbani kwetu kuna makusudi yake, kuna matakwa yake, kuna sheria yake, kuna utaratibu wake. Kwa hiyo lazima tupiganie ufalme wa Baba yetu wa mbinguni, ndio nyumbani, ndiye Baba. Kwa sababu sauti ya Mungu utaielewa na sauti ya mgeni hautoielewa. Kwa sababu hapana, sio tabia za Mungu wetu, sio tabia za nyumbani kwetu. Tabia za Mungu za nyumbani kwenu utakuwa unazielewa vizuri, kwa sababu huko tayari kutafuta kujua matakwa ya nyumbani kwenu. Haleluya. Hapa simeelewa ya pili, si ndio? Ya kwanza tulioumbwa, si ndio? Ya pili tulioumbwa katika tumbo la mama zetu, si ndio? Ya tatu tutaumbwa kutoka kwenye mwili wa damu na nyama kupewa mwili mpya wa kiroho. Hiyo ndio ya tatu. Tuliumbwa katika mwili na tena tutaumbwa kutoka kwenye mwili kuvaa mtu, kuvaa ule utu wa zamani. Kwa hiyo sisi uumbaji kwa aina tatu tu. Kwa hiyo huu mwili wa damu na nyama uingie mbinguni, halafu mwili wa damu na nyama uende jehanamu. Kwa hiyo uende jehanamu lazima uumbwe kutoka kwenye utu wa binadamu, uvae mwili utakao kufaa kuteseka jehanamu, au uumbwe kubadilishwa kutoka kwenye mwili wa binadamu uvae mwili utakao kufaa kuingia mbinguni. Uliumbwa katika mwili, unabadilishwa kutoka kwenye hali ya mwili unavikwa mwili mwingine, na hili ni tendo la kubadilishwa. Kwenye ubadilisho ni uumbaji, lakini uumbaji mdogo ambao unakupa kubadilishwa ili uwasaidie watu kuishi maisha matakatifu. Unapaswa wafafanulie kila kitu, si ndio? Ili wasiuone mbingu ni kitu kigumu. Unajua watu wengi wanaona kuingia mbinguni ni kitu kigumu, na wakaona kama kuna sheria ngumu sana kuingia mbinguni. Mtu anayeona kuna sheria sana kuingia mbinguni ni kwamba kutoka moyoni hajui alikotoka mwanzo na hajui tabia za huko nyumbani. Kwa hiyo unapokaa na kondoo Lazima umueleweshe kwamba asili yetu sio dunia, si ndio? Na asili ya kwetu ni mbinguni, si ndio? Na kwenye mbingu ya Baba mapenzi yake au ya huko ni A, B, C, D, si ndio? Haya mengine yanayokuvuruga mwanangu ni ya duniani na kiongozi wake ni Ibilisi, si ndio? Na unamrudisha pale alipoasi akatupwa duniani, akaamua kumtafuta mwanadamu ili ampoteze kwenye ufalme wa Mungu. Tuko sawa? Kwa hiyo unamuonyesha hiyo njia kwamba haya unayoyaona duniani wengi wanayatafuta, haya unayoyaona wengi wanayatafuta siyo ya kwetu, ni ya adui. Sasa mwanangu, nataka na wewe adui akuchukue huko. Ngoja niwakumbushe kitu hapa, alafu niwalete kwenye taji. Kwenye kitabu cha Mwanzo kuna mahali Mungu anasema hivi, wana wa Mungu wakawaoa wana wa binadamu. Wana wa Mungu wakawaoa wana wa binadamu. Alafu Mungu akachukia, si ndio? Akaamua kuwaadhibu wana wa Mungu. Huwa kuna mkanganyiko sana hapa, hata wanatheolojia wanapata changamoto, watumishi wanapata changamoto, si ndio? Na maswali mengi yanaulizwa hapa, wana wa Mungu ni wapi na wana wa binadamu ni wapi? Wewe unapata fasini, unaulizwa swali na mshirika na milisoma, unamwambia Mungu anajua majini, anajua mapepo, anajua mashetani, anaufahamu vizuri. Lakini hapa hajasema wana wa mapepo, amesema wana wa binadamu. Hivi binadamu, nikisema binadamu mjue wana wa Mungu ni wapi na wana wa binadamu ni wapi? Naomba muelewe, sisi tumetengwa, sisi sio wana wa binadamu. Nafikiri bado sijaeleweka bado. Nafikiri utanielewa. Mimi Charles, kabla ya wokovu nilikuwa mwana wa binadamu.
Yes. Sawa sawa.
Kabla sijaamini kazi ya msalaba na damu ya Yesu Kristo, nilikuwa mwana wa binadamu wa Nestori Kaiza.
Yes. Aliyezaliwa kwa damu.
Kwenye kitabu cha Mwanzo, cha kitabu cha Yohana anasema waliozaliwa kwa damu, si waliozaliwa kwa damu au katika mwili, si ndio?
Hallelujah.
Bali kwa Mungu. Kabla sijaokoka nilikuwa na asili ya ubinadamu totally. Hakuna uungu ndani yangu. Tabia za kinyama, tabia za uzinzi, tabia za uasherati, tabia za ugomvi, tabia za mapigano, roho chafu za miungu ya mababu zetu ndio iliyokuwa inatawala maisha yetu. Hatuna sifa ya ufalme. Baada ya kumpokea mwana wa Mungu Yesu Kristo kama upatanisho kati ya wenye dhambi na Mungu kwa damu yake. Tuko sawa? Wewe ulikuwa mwana wa binadamu, ulikuwa mwana halisi wa baba yako na mama yako kwenye asili za kwao, na ukimilikiwa na asili ya miungu ya kwao, na hauna sifa ya mbingu. Ila baada ya kuisikia Injili, chanzo cha imani kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo, ukafahamu kwamba wewe kumbe wenyeji wako si wapi? Si duniani, wenyeji wako ni neno nasema, bali kwenye kitabu cha nini? Wana wako ulianzia wapi? Kwenye kitabu cha Yohana, bali wote waliompokea alipa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hamjasoma hapo? Wana unaanzia hapo wewe. Bali wote waliompokea, si ndio? Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, si waliozaliwa katika mwili wala katika damu, Katika Mungu. Soma kwenye Yohana pale. Sasa kutoka pale tunaasi ule ubinadamu, tunaanza kuwa na tabia za uwana wa Mungu, tunajifunza desturi za mbinguni, tabia za mbinguni, na hapo kwa sura ya Yesu Kristo kutafuta kilichopotea ambayo kilikuja duniani kikapotea, ndipo unaporudishwa kwenye ule uasili wa uwana. Unapokubali kubatizwa, kuuzika utu wako wa kale, si ndio? Ndio maana kwenye ubatizo tunazika utu wetu wa kale, si ndio? Tunamvaa Kristo kwenye ubatizo, si ndio? Tunauvaa utu mpya. Wewe sasa, ile baada ya tu ya kubatizwa, sio mwana wa binadamu, wewe ni mwana wa Mungu. Maana ule ubinadamu wako umeuzika katika mauti ya Kristo kwa njia ya ubatizo. Na ndiyo maana kama hujabatizwa ubatizo wa maji mengi, wewe ni mwana wa binadamu tu, kwa sababu mwana wa binadamu unauzika kwenye kaburi la Yesu kupitia ubatizo wa maji mengi, ambayo ni ishara ya kwamba umekufa pamoja na Kristo, umefufuka pamoja na Kristo, unauzika ule utu wako. Kwa hiyo kama hujabatizwa mara ya pili kwa njia ya mauti ya Kristo, kwa maana ya maji mengi, bado wewe ni mwana wa binadamu. Kuna dhambi nyingi hutozishinda. Nikodemo anaulizwa kwenye kitabu cha kwenye Nikodemo anaulizwa, je, awezaje mtu kuingia kwenye tumbo la mama yake tena azaliwe tena? Anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Maana yake ulizaliwa katika mwili, wewe ni mwili tu, wewe ni binadamu. Ukizaliwa kwa roho ni wakati ambao umemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umekubali kuuzika utu wako wa kale, wewe umegeuzwa kuwa mwana wa Mungu. Labda nihitimishe hapo kwa kusema, ukishakuwa umeokoka na umekubali kuzaliwa mara ya pili na umerudi kwenye wana wa Mungu, uruhusiwi kufanya, yani kama ni chukizo Mungu analichukiza, subutu kufanya uzinzi na mwana wa binadamu. Ndo utaielewaga vizuri bakora. Ndo chukizo alipomokwa Mungu. Wewe umeshatengwa, ni mwana wa binadamu. Alafu leo unavua nguo, unakuwa na mahusiano na mwana wa binadamu. Mwana wa binadamu ni yupi? Ni yule, hata kama ni yule uliokuwa unatembea naye zamani, sio wa kwako tena. Amina. Hao wana wa dunia wale wanaojiuza, wanatembea na minisketi, wana ushawishi, wana matako makubwa makubwa, au ni weupe, au wanajichubua, au kwa namna yoyote. Wewe unavutiwa nao walivyojazia jazia, walivyo warembo, mpaka unashawishika kwa una uasi huu wana Mungu, ingia kwao uone. Kwa hiyo sisi tukishakuwa wana tumetengwa, ongea yetu, vaa yetu, tabia zetu, mwenendo wetu. Kwa hiyo usiige hali ya vaa ya binadamu, usiige hali ya ongea binadamu, usiige. Hacha watu wakuite bibi kizee kwa sababu unafunga vilemba, si ndio? Wewe sio asili yao. Wao ni wana wa binadamu, wewe ni mwana wa Mungu, mko na tofauti kubwa. Sasa wana wa Mungu wanataka wavae kama wana wa binadamu, waongee kama binadamu, wajichubue kama binadamu. Nani mwana wa Mungu, nani mwana wa binadamu? Ule uasili wa ubinadamu unafishwa katika ubatizo wa tohara. Tunafanyiwa tohara, tunafanyiwa tohara ya kiroho iliyofanyika si kwa mkono wa kibinadamu bali kwa Yesu Kristo. Hatuwezi tena kujilinganisha na uzao wa kibinadamu. Vaa yako, tembea yako, maisha yako lazima yatofautishwe. Huwezi kuiga tabia za duniani. Mishono yenu wanawake wa baba kama ya dunia tu. Hapana, hapana. Lazima ukubali kubadilisha mwelekeo kwa sababu ya ule uzao wa kiungu. Wewe umerejea nyumbani kwenu. Wewe ni uzao mteule. Alafu na hizo uzao wa kikuhani, miliki ya Mungu, taifa la Mungu. Haleluya! Unawezaje? Wewe ni uzao wa kikuhani sasa. Wewe ni miliki ya Mungu sasa. Wewe ni taifa la Mungu, japokuwa uko Tanzania, lakini wewe ni taifa la Mungu. Haleluya!
Tanzania, lakini kwa asili mimi ni taifa la Mungu, uzao mteule. Adamu na Hawa, mnisikize vizuri. Tuko sawa? Alizaa Kaini na Habeli. Habeli na Kaini. Kaini akaingiwa na roho ya shetani. Habeli ndiye aliyepaswa aendeleze uzazi wa wana wa Mungu, kwa sababu huyu ni mzaliwa wa nani? Wa Adamu. Sawa sawa? Nisikize vizuri sasa. Naomba mnisikize vizuri. Naomba mnisikize vizuri. Naomba mnisikize vizuri. Naomba mnisikize vizuri. Wakati huo sasa Kaini akamua Abeli kabla hajazaa. Nguvu kubwa ya uzao ikaanza kutawala ya uovu kwa nani? Kwa Kaini. Kaini alikuwa azai wana wa Mungu, anazaa wana wa kibinadamu, ndani yake wana roho chafu za mauaji, uzinzi na tamaa na wivu ambazo zimejaa duniani leo, kwa sababu aliingiwa na roho chafu. Tunakuja kupata wapi msaada sisi? Hivi Adamu na Hawa walizaa tena kuzaa tena? Mungu akaona asikomee kwa Hawa, si ndio? Aliyekusudiwa ni Abeli, ameuawa, si ndio? Kaini anaendeleza uzao, lakini uzao huu hakuna neema hapa, si ndio? Ni umwagaji damu, ni wivu, ni usuda, ni ugomvi hapa, si ndio? Hana mwana, hawa ni wana wa binadamu wanapatikana hapo. Kwa sababu ambao ndani yake roho ya Mungu haimo, ni roho za kipepo, roho za kimashetani, za mauaji. Mungu akabidi arudi kwa nani? Kwa Adamu na Hawa, si ndio? Wakapatikana watoto wengine, tukapata neema kwa Sethi. Kwa sababu hapo ndipo Mungu akaanza kumtafuta mwanaye kutoka kwenye uzao. Tukitembea hapo tunakuja kuwapata wakina nani? Enoch. Enoch aliyekuwa mcha Mungu, wana wa Mungu wako duniani na wakati wao kwenda mbinguni bila kufa. Tukitembea hapo tunakuja kumpata nani? Aliyetengeneza safina nani? Nuhu, wana wa Mungu, si ndio? Tuko sasa waliotengwa, si ndio? Tukija huko kwenye uzao wa Nuhu, watoto wa Nuhu, angalia watoto wa Nuhu ndio tunapata. Unajua Waebrania wametokea wapi? Kwa watoto wa Nuhu. Sasa kila wakati Mungu anapowatenga, kwa mfano wana wa Nuhu wangewaoa binadamu wala waliowaua, si ndio? Kwa nini anawaua au anawaacha? Tuko sasa? Kwa mwana wa Nuhu angekuwa na ushirika wa kimapenzi na wale aliowakataa, na yeye angekufa. Kwa sababu gani? Ameoa wana wa binadamu. Andika mavuno ya ufalme, andika mavuno ya ufalme yaletayo uvuvio siku za mwisho yako tayari, ili uelewane na usemi wa Mungu, dumu katika fundisho la Mungu, hasa katika siku za mwisho, hasa katika siku hizi za mwisho, kwa ajili ya roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kichwa cha somo ni mavuno. Hapa nataka tuguse tu mtangulizi kwanza. Andika waraka wa pili wa Yohana au 2 Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 12.
Kila apitaye cheo wala sidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia.
Unaona pointi sasa? Asipodumu katika fundisho la Kristo hana Mungu. Lakini yeye anayedumu katika fundisho, huyu ana Baba na Mwana pia. Tuko sawa? Maana yake nini sasa? Fundisho la Kristo linapatikanaje? Fundisho la Kristo alipatikani kwenye vitabu vyetu, kwenye silabasi. Zile silabasi za vyuo vyetu tunavyosoma kwenye Biblia ni utaratibu wa chuo, si ndio?
Kuna chuo kilianzishwa Marekani, kuna chuo kilianzishwa Uingereza, kuna chuo kilianzishwa India, kuna chuo kilianzishwa Ethiopia, si ndio? Lakini kimeeneza branchi zake duniani, si ndio? Utaratibu waliojiwekea kuwaandaa wachungaji na utaratibu, si ndio? Wanatuletea na sisi wa Tanzania, si ndio? Wewe ulioko mashambani, si ndio? Wewe ulioko misituni, lakini hawajui maisha ya watu unaowaongoza wakoje.
Hallelujah.
Kwa hiyo wanakufundisha utaratibu huko ABCD, tuwaongoze hapa. Nataka nikwambie, kumuongoza Mchaga, kumuongoza Mwaya, kumuongoza Msukuma, kumuongoza Masai ni wanatofautiana. Mna vizuri hivi? Unaelewa vizuri? Kumuongoza Mtanzania, kumuongoza Mganda, kumuongoza Mkenya ni tofauti.
Na pia na jiografia ya mahali.
Sijui kama na vizuri. Ijapokuwa wewe ni kiongozi na umesoma somo la uongozi na umesoma somo la sosiolojia na umesoma hayo, si ndio? Ni ya muhimu sana kwetu. Lakini aina ya watu Mungu aliyokuitia wanategemea fundisho la Roho zaidi, si ndio? Mungu ndiye anayekupa mioyo ya hao watu. Jiografia, huyu anawaongoza wasomi, huyu anaongoza watu walioko mjini, huyu anaongoza walioko vijijini, huyu anawaongoza na wasomi na wasiosoma, huyu anawaongoza walio wakulima huko, si ndio? Huyu anawaongoza jamii ya wafugaji. Akili na mioyo na mwelekeo ni tofauti. Haleluya!
Amen.
Hivi mnaelewa vizuri?
Amen.
Mnaelewa vizuri?
Amen.
Hapa sasa wanahitaji usemi wa kimbingu asiyedumu katika fundisho la Kristo. Fundisho la Kristo linapatikanaje? Fundisho la Kristo linapatikana kutoka enzini, si ndio? Kwa wakati, kulingana na mioyo ya watu ilivyo na uhitaji wa watu na Mungu anavyowajua, inakuja kutoka enzini kwa wakati ule, si ndio? Mbingu inaachilia kitu kulingana na mazingira ya watu na mahitaji ya watu na tabia za watu. Mungu anasema direct kupitia kinywa cha mtumishi wake. Hilo ndio fundisho la Kristo, ndio fundisho la Roho. Limetoka kwenye enzi ya Baba, linakuja kwa jinsi ya Roho kwa wakati ule. Lina uponyaji, linakuganga, linakutia moyo, linakugeuza mioyo kwa wakati ule. Amina. Nina jambo linakuja wakati huo. Umeketi mbele za Bwana, analeta ufunuo. Mungu analeta kuonyesha na kukuelekeza sasa. Tuenende hivi, hao watu wana shida hii, si ndio? Haleluya. Mmeendelea vizuri? Simeshamaliza, sikizani mko mstari ngapi?
Niko mstari wa 9 B. Naingia mstari wa 10, umesema hadi wa 12. Mstari wa 10 anasema, mtu akija kwenu naye alete mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu.
Anasema sasa anasema mtu, unaona sasa, unaona msimamo wa kibiblia. Mtu akija kwako asije na mafundisho haya, si ndio?
Amen.
Hadi ile mafundisho ya Roho, mafundisho yenye uponyaji, mafundisho, ana akija na fundisho lote, anasema usimkaribishe au usimpe salamu.
Amen.
Mchungaji wa kondoo, hata kama umemwalika mchungaji kwenye madhabahu, hukuwa unamjua vizuri, ulimjua nje, si ndio? Akasimama madhabahuni, ni mgeni, ni askofu, ni kiongozi, asikupe kazi baada ya kuondoka kutengeneza kondoo, si ndio? Mshushe hapo hapo. Hiyo inahitaji neema na ufahamu hali ya juu sana, si ndio? Usisubiri mchungaji amekuja au mtu fulani anakuja hapa, au wewe ni mhudumu wa neno, umempa wale watu mweka pale watenda kazi katika kanisa, si ndio? Wanasimama, wameleta vya kwao, wamekopi kwenye mitandao, wamekopi huku, wamechukua huku, wanasimama kwa sababu amesimama kwenye madhabahu, alafu anakuja na fundisho jingine kinyume cha ile kweli.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
My friend, usisubiri aondoke madhabahuni.
Rekebisha hapo hapo.
Usisubiri ile roho istawi, kwa sababu kila pando ni roho.
Tuko sasa? Kila pando ni roho. Yaani usisubiri. Sawa? Utamwambia samahani, naomba maiki. Unasawazisha sawa sawa barabara, alafu useme tunakushukuru. Ubarikiwe. Anaketi kwenye nini? Ndo biashara imeisha hapo, hata kama ilikuwa ni semina ya siku 7. Kwa sababu simewafundisha toka jana, sisi ni wajenzi, si ndio? Aliyepanda na anayekuja amwagilie, si ndio? Sasa anayekuja anang'oa. Sasa amekuja na fundisho jingine, analipiga lile fundisho ambalo umetaabika usiku na mchana, unalijenga kanisa katika mji wa Kristo, si ndio? Anakuja na fundisho jingine. Usipolipangua wale watu unawaua na watadaiwa kwako. Angalia kilichompata Musa, si ndio? Ameenda mlimani, si ndio? Huku nyuma akachonga nini? Ndama, si ndio? Angelikuwepo msimamizi wa fundisho la Musa, si ndio? Wasingekubali. Angelikataa, si ndio? Wakakubaliana, wakatengeneza ndama. Aliposhuka nini kilitokea? Watu walikufa. Ili kondoo wasife na wasipokee hasira na hukumu ya Mungu. Usikubali fundisho lolote, mchungaji au mtumishi, linalokuja lililo kinyume cha hii kweli. Usilikubali, na huo ndio ujasiri tulionao.
Amen.
Ngoja napo ushuhuda hapa. Nilimwalika hata mtumishi mmoja hapa.
Yes.
Kiumri mimi niliokoka chini ya hao wazee, si ndio? Nikiwa kijana tu. Lakini Bwana amenipa neema ya kujua kweli, si ndio? Nikamwalika kwa heshima kwa sababu ni wazee wenye heshima, si ndio? Ambao nimewafahamu kabla sijawa nikiwa kijana makanisani, si ndio? Nikasema anacho kitu cha kutujenga. Hai! Tukawa tumepanga semina ya siku ngapi? 12. Wiki mbili, si ndio? Ase nikaisoma hii nikasema hapa sasa nina kazi hapa. Nikasema hii hapana. Kitu cha kwanza, neno lolote ambalo linakuja kinyume usilisapoti kwa sadaka. Taratibu zetu kama mtu amehudumu na nini, tuambia wana hebu tuchange au tutoe sadaka kwa ajili ya kumbariki. Si ndio? Nikaona hii nikiwekea sadaka hii ninaua, manake nimewapa hao kuinywa roho sawa sawa, si ndio?
Na umeibariki kazi yake.
Lazima uwe na msimamo katika mambo ya huduma kama mtumishi wa Mungu. Lazima uwe na uwezo wa kulinda kondoo kwa sababu umekabidhiwa wachunge. Nikatangaza nikasema semina imeishia hapa. Alafu nilikuwa sijamwambia. Semina imeishia hapa, ndio namwambia hivi, semina imeishia hapa na kesho anapaswa kuondoka. Full stop. Tumemaliza biashara. Wakabaki watu wanashangaa. Kasema semina imeisha. Zile siku zilizokuwa tumepanga zimeishia hapo. Sio neema, inahitaji kujitambua. Shida ni kuto kujitambua. Hiyo sio swala la neema. Neema ipo. Neema ije mara ngapi sasa? Wakati neema ishakuja. Hadi neema inakuja mara mbili. Neema ipo, tembea kwenye hiyo neema. Sio kila kitu kinahitaji neema. Neema imeshakuwepo, ipo. Na kwenye hiyo neema nimeitwa. Sasa nahitaji neema ipi? Mwenye haki ni jasiri kama simba. Hiyo inahitaji kusimama kwenye haki. Hii sio haki. Hii sio fundisho la haki. Hii sio fundisho la ufalme. Hii sio la baba yetu wa mbinguni. Hiyo inahitaji haki na ujasiri. Hii inahitaji neema tena. Nisipofanya nitamwambia Mungu ulininyima neema. Atanielewa? Sio neema hivi, neema inakuja lini? Tumeokolewa kwa neema, si ndio? Alafu tunatafuta neema ipi? Huo wokovu ndio nao na utumishi nao ni katika neema yake Bwana. Na kwenye hiyo neema nimepewa majukumu ya kuongoza kondoo aingie mbinguni. Alafu naomba, nalia, na garagara, na msihi Mungu au watu waingie mbinguni. Ananielekeza. Leo mtu anakuja kubomoa misingi niliyojenga zaidi ya miaka 20 40 iliyopita. Hivi itaelewana? Haiwezekani. Haiwezekani. Siku moja tu. Wewe.
Maana yeye Ampaye salamu azishiriki kazi zake mbovu.
Unaona point hapo? Yeye anayempa salamu. Unaona point? Kuna watumishi wengi duniani na nyinyi ni wachungaji. Nataka tu mmoja mmoja ni sawa sawa na hii ni sawa sawa, lakini unajua kabisa hili ni bovu, hili lizinzi hili. Hili halifai. Unaona kabisa mafundisho yake ni potofu ya kupotosha kanisa. Alafu anasema ukimpa salamu, si ndio? Umeshiriki kazi yake mbovu. Mnapaelewaje hapo? Nyinyi si watumishi. Nyinyi si kondoo. Hamwezi kuwa na upendo zaidi ya upendo wa Yesu peke yake. Mnapaelewaje hapo? Hili neno mnalielewa? Nimewambia mwanzoni. Keti kidogo tuendelee. Nimewambia mwanzoni utakatifu ni nini? Nyinyi mnafikiri utakatifu ni ile kutubu tu na kulia. Kutubu ni sawa. Je, baada ya kutubu? Nimewauliza nipe picha, utakatifu na sura gani? Utakatifu na umbo gani? Sawa, umetubu. Na baada ya kutubu? Utakatifu ni kuishi katika kila neno uliloandikiwa. Huo ndio utakatifu. Sio tu kwa sababu nimetubu. Lazima ujue amri 10 inasemaje: usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yake uongo. Hilo ndio umeandikiwa wewe, usizini. Maana usizini. Usiibe, maana usiibe. Usimshuhudie jirani yako uongo, si ndio? Usitamani mali ya mwingine, si ndio? Ayo. Usikaribishe mafundisho ya uongo, sawa? Yaani kila ulichoandikiwa unapaswa ukiishi. Huo ndio utakatifu. Ukishatubu ishi katika kweli yote. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Kwa lazima ukubali kukaa katika kweli. Tuko sawa sawa? Hivyo mnanielewa? Tunatokaga kwenda huko sema ni kibiblia tumeagizwa, tumeandikiwa hayo. Usichague vitu fulani kwenye Bible uviishi. Unapaswa uishi kila kitu ulichoandikiwa. Huo ndio utumishi na huo ndio utakatifu. Huo ndio utakatifu. Huo ndio utakatifu. Tuko sawa sawa? Okay, kuna mahali niliwaacha nikasema kuna taji ngapi? Si ndio? Sio nafikiri nimesahau. Chochote Bwana anachonipa lazima nijue Bwana kiruhusu wakati gani, si ndio? Kwenye taji mbinguni tutakapokuwa tumeingia, kuna taji ya mema, si ndio? Kuna taji ya matendo. Kuna taji ya uzima. Ile tu kuingia kwenye uzima kuna taji yake, si ndio? Lakini hizi taji, kuna taji ya haki. Sawa? Kila tendo ulilofaulu kwalo lina taji yake, kwa sababu kuna waliofeli, si ndio? Wewe unapokea tuzo kwa sababu ulishinda. Ndio maana mkishinda, anamaanisha anasema kwamba nimeshinda ulimwengu, nanyi mkishinda mtayarisi haya. Haya yapi? Ndio hayo hizo taji. Amina. Lakini hizi taji zina grade. Kiwango cha matendo ya haki cha huyu sio cha huyu sio cha huyu, si ndio? Ila kwenye nakshi itaonekana zinafanana, kama ni gold ni gold, lakini kumbe zingine ni za majani, zingine za manyasi, zingine za chuma, zingine za gold, zingine za silver, zingine za shaba. Kipimo chake ni kwenye moto. Hamjasoma hilo eneo? Hamjasoma? Unavikwa taji. Asante Bwana. Unaona ya kwako inafanana ya Flora. Unaona ya Flora inafanana ya kwangu. Sasa nani mwenye haki hapo? Zote zimetengenezwa sawa sawa, si ndio? Pita kwenye moto pale. Kwenye moto taji ya majani itabaki. Taji ya majani itabaki. Taji ya majani, taji ya manyasi. Taji ya chuma inabaki. Chuma kwenye moto kinastahimili, kinayeyuka. Aya. Unaposema OG maana yake nini?
Alafu yanamonyokaje? Sasa wewe ukiliona lile chuma limetengenezwaje sasa? Lilitoka kwenye nini mpaka likao ukaliona ni chuma? Hiyo chuma oji unaoita wewe, si ndio? Mpaka ionekane kwamba hii ni chuma na unakuja dukani ni nondo, ni chuma fulani. Imekuwa kwaje mpaka ikawa hivi? Si imeyeyushwa? Si imetengenezwa? Mpaka ukaja kwako kuona hii ni stili, si ndio? Lakini mpaka wewe unaiona kwenye macho yako, kwani iliumbwa hivyo ardhini? Si imetoka kwenye madini? Si wameyeyusha? Wakatengeneza kwenye sura na mfumo unaoiona wewe. Imepita kwenye nini? Sasa unaelewa kipimo cha ule moto utakuwa na kiwango gani? Ukumbuke utakuwa umevaa mwili wa roho, sio mwili wa damu. Mwili wa roho ambao huungui. Si ndio? Kinachoshughulikiwa pale ni taji. Halo, kwa usije ukapima moto huu wa binadamu unaowafahamu wewe, ambao ukigusa mwili unafanyaje? Unaungua. Mwili wa roho hauungui. Hapo wa Mungu anakuwa anashughulika na taji. Haleluya. Hivi unafikiri ni taji ipi itakayostahimili katika moto? Ambayo ikipita kwenye moto haifubai wala haiyeyuki wala badala yake inasafishwa, inang'aa. Biblia inazungumza taji ya utukufu zaidi ni taji ya dhahabu. Amina. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa sio lakini? Sasa huu utumishi una mema yake ndani. Huu utumishi una baraka zake ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivi mnaendelea vizuri? Okay. Endelea kusoma, endelea kusoma, endelea kusoma, endelea kusoma, endelea kusoma.
Mstari wa 12 ambao ndio wa mwisho anasema, kwa kuwa ninayo mambo mengi sitaki kuyaandika kwa karatasi na wino, lakini natarajia kuja kwenu na kusema nanyi uso kwa uso, ili furaha yenu iwe imetimizwa.
Anasema nakuja kusema nanyi uso kwa uso kwa uso, furaha yenu ipate kutimizwa. Ni furaha ya Mungu hazungumze na wewe uso kwa kupitia mtumishi wake. Amina. Kwa hiyo furahi wakati unapoitwa, furahi unapoambiwa keti hapa, ujue kuna usemi ambao utasababisha upevuke, uelewe na ikusaidie kwenye maisha yako ya utumishi au kwenye wokovu pia. Haleluya. Bwana wetu Yesu asifiwe. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo mnaweza mkaelewa hapa umuhimu wa kuishi katika neno. Si ni sawa? Ulikuwa unalielewa hilo? Kwa hiyo naomba tafadhali makinika katika hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka tumegusa utangulizi. Sasa sawa? Kwenye fundisho linalosema mavuno ya ufalme yako tayari, si ndio? Fundisho ya ufalme yaletayo uvuvio siku za mwisho yako tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Si tumeelewana? Lakini huu ni utangulizi ili kuweza kuelewa kwamba lazima kama mtumishi wa Mungu, lazima kama mtu wa Mungu udumu katika fundisho la Kristo. Hasa katika hizi siku za mwisho kuna uharibifu mwingi mno mno mno. Na changamoto iliyopo ni kutokukubali kupambanua. Siwafichi, fundisho lisilo la Kristo linaua sana, si ndio? Na Biblia imeweka wazi, andiko linaua, lakini roho huisha, si ndio? Naambia ukweli, huwa napataga shida na inanisononesha sana. Kuna watu anaweza kusafiri kutoka hapa ananiaga na anampa baraka zake, si ndio? Anaenda mahali fulani, si ndio? Kwa sababu kwa ule muda ambaye anakuwa kule alisikii fundisho la kweli, amina, na hawezi kukaa nyumbani bila kufanyaje?
Bila kwenda kusali, si ndio? Lakini makanisa atakao kwenda kusali, yani akirudi alishakabadilika. Sio yule ataona mfano. No, na wakati mwingine hakuelewi tena. Yaani anaona wewe ndio ulikuwa unafanyaje? Unampotosha. Tu sasa. Yaani unaona kabisa amulisha achana kiroho. Shida ni nini? Alipokea fundisho lisilo halisi. Na ile ni mbegu halisi ya uungu upande wa pili.
Lakini pia huyu mtu anakuwa hana mizizi ndani yake katika neno alilolipokea au fundisho lenye msingi wa kweli, ndani yake halikuwa na mizizi.
Alikaa kwa Labani zaidi ya miaka 20. Sasa msimamo yake Labani alikuwa anaabudu miungu, si ndio? Wanaabudu vinyago, si ndio? Ilimbadilisha. Alikuwa na msimamo wa kumwabudu na kumtegemea Mungu wa baba yake, Mungu wa Israeli, Mungu wa baba yake Ibrahimu. Anaishi kwenye vinyago, lakini amejenga imani zaidi ya miaka 20. Mungu anamtokea, anampatia maelekezo, hakujichanganya. Kwa hiyo ni msimamo wa kiroho una nguvu sana. Na kilicho hata wake alioa, nampenda mmoja aliyebeba, aliyekubali, si ndio? Lakini mwingine unaweza ukaoa mwanamke, nyinyi wa baba mnaoolewa, mnaoa, na nyinyi wanawake mnaoolewa, si ndio? Ukiolewa na mtu mwenye roho ya vinyago au ya miungu mingine, itakupa shida wokovu wako. Yaani ni mtu wa kuwaza Misri siku zote, si ndio? Wa kuwazaga nyuma. Si ndio iliyomkuta Yakobo? Akamwoa mwanamke yeye akawapenda, si ndio? Lakini kakachukua mpaka nini? Vinyago, si ndio? Vya baba yake. Maana yake ni kweli anampenda Mungu wa Yakobo, lakini na vinyago vya baba anafanyaje? Anabeba. Alafu na uongo ni uongo, si ndio? Amekaa kwenye punda, si ndio? Wakati baba yake anakuja kutafuta vinyago, anasema usiniguse, niko kwenye siku mambo ya kike. Na uongo ndani yake. Uovu. Zaa na huyo mwanamke uone watoto watakao wazaa. Yaani una kazi hapo. Yaani miungu unaileta kwenye familia. Kwa hiyo wanawake ambao hamjaolewa na vijana ambao hamjaoa, muombe sana. Hello? Yaani huyo haogopi hata kumdanganya babaye, si ndio? Kukutengenezea lugha mbaya mbaya za uongo kwa kwenye familia ni kitu cha kawaida, si ndio? Kwa sababu anamiliki miungu mingine na mimi ndani yake. Na ukumbuke Mungu anasemaje? Mimi ni Mungu mwenye wivu, usiabudu miungu. Huyu lazima muadhibu. Sawa? Kilichompata aliishi. Sasa alikufa. Huwezi kuchanganya utakatifu na uovu. Na Yakobo ana ujasiri wa kusema utakayemkuta, haijalishi ni mke wangu, utakayemkuta na kinyago kufa na afe. Ndugu zangu, kwenye swala la wokovu hakuna ushirika kati ya mke na mume au ndugu na watoto. Ni usalama wako kwanza wa roho yako, si ndio? Alafu kwa sababu mwana hata ubeba uovu wa babaye, si ndio? Wala baba hata ubeba uovu wa naye, si ndio? Kwanza unatafuta kuiponya roho yako. Hello? Alafu ukiona wanaokufuata unasema mwanangu twende pamoja, si ndio? Mke wangu twende pamoja, lakini mpaka uone moyo unakubaliana wewe. Angalia Rutu, walienda pamoja na mkewe. Hello? Wokovu lazima uiponye roho yako kwanza, mengine yanafuata. Yaani usiseme sijui fulani, sijui no. Ulizaliwa peke yako, si ndio? Siku Mungu alikuumba ulikuwa peke yako. Siku alipokuumba kwenye tumbo la mama yako, sio siku uliyotungwa na mume wako au na mkeo. Siku utakapokufa na upendo wote alionao hata kubali mwende wote, atakuwa kwanza kukuwekea nini? Udongo, si ndio?
Wewe lakini mbele za kiti cha enzi unasimama unatoa hesabu peke yako. Usemi Baba, Bwana Yesu, naomba nisitoe hesabu mpaka nimsubiri mume wangu. Haipo hiyo. Ngoja nimsubiri mke wangu. Hapana. Unatoa hesabu mwenyewe. Wala mtoto hata subiri, ngoja nisubiri kwanza unihukumu pamoja na baba yangu. Hamna hiyo. Kila mtu kwanza tafuta usalama wa roho yako. Kwa sababu wawili watakuwa wamelala, mmoja atalala, mmoja atafanyaje? Ataachwa. Utaishi na kujenga misingi imara ya familia, ya ndoa, ya watoto, lakini kwenye swala la kiroho simamia uhaki, simamia utakatifu. Amina. Atakaye kubali mmeenda pamoja, si ndio? Atakaye kataa huwezi kumlazimisha mbingu. Sawa? Lakini ukweli umefanyaje? Umemwambia, kumfundisha umemfundisha, kumwelekeza umemwelekeza, lakini maamuzi yanatoka kwenye moyo wa mtu mwenyewe. Tuko sawa sawa? Lakini angalia haka kabinti kazuri haka, haleluya, kaliko sema mimi Mungu wa Yakobo ndio Mungu wangu, si ndio? Vinyago vya baba yangu na vifirie mbali, si ndio? Akamwamini Yakobo, saliishi. Ndio tunauona huu uzao. Kwa lazima upende siku zote kuketi katika fundisho la Roho, ambao ndio fundisho la Kristo. Asiyedumu katika hilo hana Mungu. Ila anayedumu katika hilo anasema ana Mungu na mwana pia. Amina. Kwa lazima uelewe hapo. Kwa hiyo ili uweze kushinda vita ya kiroho, lazima ukubali kupenda fundisho la Roho, udumu kwenye hilo. Kila apitaye cheo asipodumu katika hilo fundisho la Kristo hana Mungu. Mnafikiri mmeendelea vizuri hapa?